Na ninataka ukuje tuende tukamchukue pale kwa airport. Nikamuuliza, unajua maneno yetu hapa ya Kasongo. Kasongo atanitoa, akaniambia inafika mahali kwa hii siasa lazima uweke msimamo. Unaelewa? Lazima uweke msimamo. Na leo nikija hapa kukupa pole, nataka niongeleshe ndugu zangu na dada zangu. Sisi bado hatujafunga mlango. Kibagendi alikuwa amesema ati atafunga mlango aweke chabi, ndio wale ambao wako nje wabaki nje. Lakini leo nawaambia hivi, kwa sababu mumeshiba, si mumeshiba gaki? Wameshiba, si wameshiba? Ukiona Irene si ameshiba? Esio Kenyuri si wameshiba? Gaki Jafet umeshiba.
Rudi nyumbani.
Kushiba umeshiba. Mumevuta mpaka damu.
Sasa rudi nyumbani.
Sasa murudi nyumbani.
Rudi nyumbani.
Sasa mfanye nini? Murudi nyumbani, kwa sababu mnaona hao wananchi hapa kusiabu bonsipi. Sisi tuko na njaa. Na kwa hivyo tunawaangalia hapa nyinyi mkikula pesa ya Kasongo, mkitutukana, mkitukana kiongozi wetu Dr. Fred Matiang'i. Tunawaangalia tu, tunawangojea na tutawapata.
Asante.
Tunawapatia deadline. Mnasikia? Omweseke oriesi ekonyuri ngayare. Deadline ndio tunawapatia. Kwa sababu mimi ni mtu mzuri. Huu mwezi wa Mei ndio birthday yangu. Birthday yangu ni May 25th. Kama huyu Nyakerario na Japheth na Osoro na Oriondi Akoroku Esi Atamire, kama hawatakuwa wamesimama waseme wanasimama na Dr. Fred Matiang'i by May 25th. Munanipata? May 25th. Mimi ndio nitaweka hiyo kifuli.
Asante.
Mimi ndio nitasimama hapo niweke hiyo kifuli. Kwa sababu hii madharau mnakuja kutufanyia hapa, sisi hatutakubali. Inchene barimo ya, inchene barimo.
Asante sana.
Inchene barimo.
Thank you.
Nasimama hapa Kisii County. Hii Kisii County Women Rep wetu walipotea kitambo sana, kitambo. Kitambo walipotea. Kwa hivyo saa hizi mimi ndio acting women rep iga Kisii County 045.
Asante sana. Asante sana. Takwane tibu ya. Moigwete nero kobeke kebuli. Monyigwete. Asante sana. Sasa ningependa kumuita ndugu yangu, kaka yangu, tumekuwa marafiki for a long time, na yeye sisi tuko na uhusiano wa karibu kabisa. Ndugu yane tulikuwa naye kwa ODM, tukanyang'anywa ticket, akaenda KNC akachaguliwa MP. After hapo mimi ndio nilimpeleka UDA. Nikamwacha kule UDA, nikarudi ODM. Yeye yuko pale UDA na amekuja hapa na salamu. Igonta eteto mwarigani buya. Ebarara ya William Ruto, Silvanus Osoro. Asante sana.
Haya. Mbia mono sana. Nakimwateba. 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 Egento ntamanya wanta moyo gosine yane ya Ruto kerata yoga nje tikomotebia tari anko yane tari tata tari mama kagochaga kagochaga acherwanirire ntoigwanaine kagochaga acherwanirire onye takwerwanirira inu komotereri nchine yane nkogende ya gatatu abana ba minto gaki nche ntige nche tiga konya gochandeka nche yane ne ya gatatu nkogenda bono iyi yaye mokonya goteba nche nentakana tiga konya gonchanda tata nche tiga minto mokonya gokora iga ere buya gose ere bobe ose mwateba William Ruto ose William Ruto mwateba ekero okondigereria nche William Ruto nche naki ngorokwa.
Chera kingoro kwa William Ruto kagochaga motebi ebi moko motebia mokura aga igoro ya one term akime nje tinkogechi gupi nje bono William Ruto tari mokane, William Ruto tari momoro minto, William Ruto tari mo nkiogonya gocha. Naende mbatebi egento kende nocho omwana oyo minto okoroku Fred Matiang'i.
Nabatebi
Inche na Fred Matiang'i etokorwa ewodi eyemo. Manya inu mwensi mamurega intu abagirango tora inche nere kwanza oyo ne cousin yane.
Nabatebi ne barara.
Ere buya gose ere bobe? Oyo ne cousin yane ngochare iga abatebi gose akane. Bono mokonya gotobangera omochie oito ntomaete naki togokora ebinto biaito, nimanyete naki ngocha gokora, nimaete omochie oito naki okoba, nimaete naki nkorosia enyomba yaito egenderere gochi motwe abwe. Ere buya gose ere bobe? Ere buya gose ere bobe? Omwa mama omwabo Fred aarwete ekenyoro ekemo kia minto soba ng'umbu erari na seite ekeng'umbu eke. Tiga gotwetani tafadhali ebitina biaito ntomanyete naki tokobanga, ntomanyete naki tokobanga. Lakini bono ntaete mbabori abana baminto egento ekemo gioka. Mbora bono twancheranire toigwanane. Bono ntaete kobabori egento ekemo abarai bonsi moteneine moikaransete aa, moikaransete iga motwe abange. Abana baminto aba baikaransete ntare gokwana abagusiboka. Yaani kere ewiki ekero yaera aba bonsi pi nonye ekero tokogenda chirari twakwana Kibagendi Gisairo na abachumba aba bonsi pi onde taiyo nonya oyomo otari kong'akera esimi onte ng'a omwana ominto moino abwo egento gete nkere ntagete nkonyango namokonya moino abwo egento nkere ntagete nkonyango batei bakande nabo bare iga aba baikaransete aa. Ekero bantebirie ne ekarakari nabakonya nkamanya kobatebi iga abana baminto naki nkobatebi iga omongwana oyo okoroku buna bono ekero abanto aba bare korusigwa ekomiti Osoro bagacha nka make sure aye nkorusi kwarenge committee ngakorwanerera okabera oo aye nkorusi kwarenge the same aye akarusigwa obo chairman lakini ngakorwanerera health nomanyete.
Ncherende nyarusiwa.
Aya omwana ominto senator ngotebi kwanza pole kwaeniri mama omino na masikani amanene nakoruseria gosi na intu ntomanyete iga ekero teneine iga omwana ominto intu bono ntobwati nguru ntomore muna motagete bono ngento kero torakore ntomore bono gento kero torakore egento gioka nkogote omwana ominto kwaeniri mama omino na amasikani mama are gocha koba moyo gose are gocha gokubono iga kinde ne chinguru iga ena are gocha koigwa buya sana. Aye nomaete mama ominto buna arenge mosubati omino ekero akwete narenge omoke tincheri komoeni na masikani muna kwaeniri mama omino ngogotebi ng'a mbuya mono sana ase gwakorire amasikani amanene koeni kwatoretire twensi naende ntebi iga mbatebi iga abana baminto emanyete ng'a chikura chiogwaka chiobo president echikare next year kero omonto akore ekarakari buna agwe ekarakari inche bono iga buna ande karatiga mana abanto bagoteba igoro yokoragera abana baminto inche ntagete kobwekana chiconstituency chinde chia Gusii abasubati mare iga ekero mware koigwa ng'a omosubati nkonywa mware Bogirango emware goteba ng'a naki okogenda Bogirango iga aria ase orosana ime nabere igo baka ekero togotenaga omotebare ng'a Bogirango naki nonya ba Alfred barwete aria bagateba na orosana bakaragenda gochiga aria Nyamira ntare kobatebia abana baminto inche bono iga Osoro as at now e focus yane chikilomita chiri chiane mbwate 116 chikobekwera ami chinyia nche gaki naki nkora focus bono iga nchisare kande akonya abanto bane abana bari bane naire obosikari abana 50 tiga abana bane bara graduate tokore gochi motwari ekero ebinto ebi ebia Nyasaye mogoteba tiankore Kibagende mogoteba abana baminto mogochi mwateba ng'a baba Osoro ebakogenda ase Ruto okoba banchete chibesa nekene nonya naye nwanchete ebesa goikaransa tatata kero obwate ebesa negotokonya kero omonto ntari kobatebia iga tiga bakekere mogotokaribisha abana baminto ogokaribisha omonto nobwanchani tari kwoga na gotwogerera okaribisha ng'a ninchu soaga. Finally, wenzangu Mheshimiwa Sifuna na mwenzangu Waheshimiwa Babu, mimi niliingia siasa pamoja na nyinyi. Tulikianza siasa, mimi nilianza na Sifuna, nilianza na Winnie, nilianza na Mheshimiwa Babu Owino na Kibagendi. Sisi tulikuwa pamoja. Na unajua hii siasa, hawa wananchi kitu saa zingine hawajui. Tunapigana hapa na sisi tukitoka hawa viongozi tutaenda pamoja kukula na tutaacha saa zingine wananchi. Na leo tuko pamoja, kesho hatuko pamoja.
Ile kitu nawaambia viongozi ya kina Sifuna na Mheshimiwa Babu Owino, wakati tunatangaza siasa yoyote, vile nyinyi huzungumza kule, munasema ya kwamba William Ruto, munasema aende nyumbani. Si namna hiyo? Si nyinyi mmesema aende nyumbani? Si nyinyi mnasema William Ruto aende nyumbani?
Asante.
Hiyo tumesikia. Sasa mimi nawaomba namna hii. Hiyo tushasikia ya kwenda nyumbani. Ile tunaomba nyinyi viongozi wote ambao mko hapa, akishaenda nyumbani, sisi ambao tumekuja kama alternative tutafanya hii kazi hii na kazi hii na kazi hii na kazi hii. Kusema tu aende nyumbani haiwezekani, kwa sababu lazima watu washikane pamoja.
Asante. Haya, tutulie amalize.
Mwisho kabisa, mwisho kabisa,
Ako na salamu.
mwisho kabisa.
Ako na salamu.
Yango, ane wase yango.
Wacha amalize.
Ane wase yango. Ane wase yango. William Ruto kose yane. Ane ora sali chize kiaranje turko ngakira kura. Aye kurero orio ukureta yoga. Nchengo kwane yane iga. Sisi wote tutashikana wakati ufaao. Na sisi kama si kanisa, na kwa sababu hii ground tushakubali ni yenu, ile yangu itabaki tu moja, itakuwa tu two term. Na mimi nikikupata huko nje, hata kama mnasema napenda kupeana pesa, nitapeana tena leo, mimi sijali. Hata kama mnasema sipendi, napeana tu bado. Hata Senator Onyonka nitamsaidia, tuendelee kusukuma na William Ruto. Musipojipanga vizuri, tupangane hivi na kelele tu peke yake. Hii ndio group ilikuwa inapiga kelele na William Ruto akatoboa.
Asante sana.
Hata 2027 tena tu atatoboa.
Asante. Asante.
Asante sana na Mungu awabariki.
Asante. Ulikuwa na salamu za Duale na rais.
Sasa wewe senator, niko na salamu zako. Unajua uzuri ya wanasiasa, tuna hata baada ya hii maneno yote bado tunapendana. Mimi niko na salamu yako ya rafiki yako Mheshimiwa Aden Duale, nitakupatia salamu yako specifically. Alinipatia contribution, nitakupatia. Mheshimiwa William Ruto pia alinipatia contribution yako. Si yenu, si yenu nyinyi, ngoja matanga ya kwenu. Alinipatia niletee Richard Onyonka na wanasiasa tutaendelea mbele.
Asante.
William Ruto ni two term.
Asante. Asante sana. Sasa harambee! Harambee! Ndio mafuta ishuke. William Ruto must. Elimu improve, William Ruto must. Education to improve, William Ruto must. Haya, sasa namuita Lamek Simeon Ongeri. Umeangusha wallet yako. Lamek, umeangusha wallet yako. Lamek, wallet yako uchukue hapa mbele. Sasa pia tuna recognize Ekiage MCA aspirant Kitutu Central. Na sasa ningependa kuwaita, kuna senators ambao nitapea Mheshimiwa Okong'o Omogeni atawaita, na pia kuna principals ambao mimi siwezi kuwaita. Babu Owino, mimi umepita level yangu ndugu, hiyo ndawachia His Excellency Matiang'i. Sasa ningependa kumuita Mama Ruth Odinga na Winnie Odinga waje hapa. Mama na dota yake waje hapa, waje hapa waongee pamoja. Asante. Mam Ruth, Mama Ruth, asante. Asante sana Mama Ruth Odinga. Momo Manyete, Mogokerango. Asante sana. Asante sana Mama Ruth, briefly.
Abandu mitoa Abagusi Bwarire
Wairire.
Bwarire ende. Asanteni sana. Nimekuja kuongea kama muko na excitement nyingi. Halo, halo, halo. Kwa majina naitwa Ruth Adhiambo Odinga Nyakamami, mama shujaa. Mimi ndio ule mategotega nasumbuanga wanaume wa Kisumu na wanaume wa Kenya wote. Sasa vile nimekuja hapa, I want to bring my condolences. I've come here personally Even though there was a meeting also of the other ODM, but I had to come to this funeral. This funeral is very, very important for me because Richard, as you hear him called Omoima, wacha niseme tu. Omoima, I've seen you have got so many kids around here. Omoima, wako na wamama pia. Lakini mwenye ulianza nayo life when I was a young girl in Asumbi and you were in Kisii Boys, those days was yours truly, Ruth Odinga. So ndio hiyo. So ningekuwa hata watoto wangu wangekuwa tu hapo kwa hiyo laini. It's just that I was still a young girl in Asumbi Girls. So that's why I'm here to come and personally mourn with him. I know Mama Nyonka and the whole family. We've also been friends because the kind of families we come from, we are always good friends. And that's why it surprises me when people forget that even in Kisii here, as I'm standing here, people know there's no way you won't know the Onyonkas, the Nyachaes, the Nyamweyas, the Ongeris, hakuna the Saginis. Wote ni wale wamefanya Kisii imekuwa vile Kisii iko sahi. Nimesema uongo? Hata uende huko Uluyani utapata the Shikukus. Si bado wako tu. Uende Bomet utapata hawa akina Toita Towet. Walikuwa huko bado ni washujaa. Sasa ni kwa Wajaluo ndio wanasema wameshasahau Jaramogi ama wamesahau Raila Amolo Odinga. Hiyo ni ukweli kweli? Haiwezekani. Mimi hawa Sifuna ndio wanakuja. Sio wakanda Sifuna. Sifuna nyinyi ndio mmeanza. Game hii ilianzia zamani, and we have to respect those who have made sure that we are here and where we are. Me, I don't want to say much. Nimeona vile Kisii imecharge. Bwana Matiang'i, I am so happy because I saw you last time in the election of Jaramogi. I mean of Raila. Ulifanya kazi yako kule kwa election. But I'm also proud, equally proud of Kalonzo Musyoka. You are somebody who has stood by Raila throughout his career in life, and you are one of his best friends, my sister's best friend, actually, Beryl. Babu Owino, unajaribu, wewe ndio kijana shujaa. This is my son from Kisumu. Actually, people ask that, oh, babu ni nini? Babu ni mtoto wangu, mimi ndio najua vile alizaliwa huko Kisumu. So basically, for me, I still will stand with my biggest stand is that it is too soon for us to forget the legacy of Raila Amolo Odinga. Na kama watu wanaongea, naona mnaongea ni kama mnasahauanga, msisahau ile spirit hata imekuwa hapa ni spirit ya Raila Amolo Odinga. Ni kweli ama sio kweli?
Kweli.
Na kile nimesema hata watanipiga ni kitu nilisema hata kwa kifo ya Raila Amolo Odinga. Nilisema kama sisi kama watu wa ODM, na mnisamehe kama tumegawanyika. Jana mliona hiyo TIFA imesema we are still the largest party which is available. And that availability of us as being the largest party, tukisambaratika kidogo hatutakuwa tukue tuungane na nyinyi ama na mtu yeyote tu, ndio tuende kwa strong table. That is very simple language and nobody should confuse it. Raila alipenda kila mtu. Hakuna mtu hapa hajapita kwa mkono ya Raila. Hata ikuwe ni Governor Ongwae. Janet, you made ODM. I remember Janet Ongeri, you are here. All these people who are here have played a role in what you call making ODM. ODM was not made yesterday by small children who now think that ODM ni kitu yao ya kuchezea, ya kuambia watu ati Kaluma anasema Ruth Odinga toka kwa party. Natoka ninaenda wapi na nini ndio nilianza ODM? ODM is here to stay.
And I'm here to tell you, tutaungana na wale wanataka tuungane nao, na lazima tuangalie watu wanaitwa watu wa ground. Lazima tuangalie, na nyinyi ndio ground, sio mwenye wamekaa hapa juu. Na nyinyi ndio wananchi na nyinyi ndio ground, si ndio? Now I'm telling you all that we are going to be together. And this journey, we are all going to be one, and we'll get ourselves to where we want to go. May God bless you all, and may I take this chance. Winnie Nyakawuor, kuja uongee.
Hey, can you bring it down?
Wapi nduru ya Winnie? Asante, asante, asante. Tunyamaze basi. Tunyamaze.
No, shukisha bana.
Push it down a little. Down.
Shukisha. Asante, asante. Wa. Bwana Yesu asifiwe. Hey, hapa Kisii, we. Mambo si rahisi hapa. Hey. Kwanza, in fact, let me start in English because of Richard's children, many children. Richard, I now know why you're the senator here. Your strategy is to have children all over so they all become your votes in this country. First of all, ningependa kusema pole, my deepest condolences on behalf of my family and my mother, Dr. Ida Betty Odinga, to the family of Mama Teresa. Losing a mother is not something easy. In fact, losing anybody that's very close to you is not very easy. Hata ukiwa senator ama governor or anything that you are, when that happens, unarudi ukuwe mtoto tu. So poleni sana. Here, I'm seeing a lot of things are happening hapa leo. Ndugu yangu Bwana Osoro, vile nimeona hapa, itabidi kama sisi kama wageni tukiondoka, utakuja na sisi, kwa sababu hapa hiyo mambo yenyu sioni kama itabomoa. Sidhani. I don't see it happening so well. Niko na space kwa chopa, usijali. Uko sawa. The problem that I'm seeing here ni kwamba viongozi hapa Kenya, sana sana wale wako serikali, hawajui kuongea na watu. Kama wewe ni viongozi, lazima uongee na watu na heshima. Si kila saa unakuja mbele yetu unasema huu nitakutisha, wewe nitakumaliza, wewe utaniona, nyinyi mtajua. Hapana bana. We are also human beings, which is why a funeral like this is a very important thing. Kwa sababu tukumbusha kwamba sisi wote ni binadamu na ground ndio itasema. You have to pick where you are standing and you have to come out strong. Kuna watu wengine, jana niliona kwamba bei ya mafuta imepanda. Juzi nilisikia deni ya Kenya imepita zaidi ya trilioni 10. Najua hiyo namba ni kubwa sana, hata wengine hawaeleweki. But you know what that means? Ni kama uko na jirani na huyu jirani ako na deni yako. Kidogo kidogo ameenda kwa jirani mwingine anakopa. Anaenda kwa M-Shwari anakopa. Anaenda supermarket anakopa. Anafunga simu yake ya Safaricom, anafungua hiyo ya Airtel anakopa. Hata nyumbani hawezi rudi saizi juu Shylock anamtafuta. Lakini ukiona huyu jamaa, unaona amevaa suti mpya, ameng'ara, viatu iko sawa, ameenda kwa kinyozi, amepaka hiyo kitu wanaume wanapenda kupaka hapa, amepiga line cut hapa, na ako na deni yako. Ukiona huyu jamaa utafanyaje? Ukimwona Anafanyaje? That's what is happening here. The economy is in bad shape. Vijana hawana kazi, mabiashara vidogo vidogo zimefungwa, wakulima wanahangaika juu ya gharama ya mbolea, na nyinyi hamna focus bana. You have to focus. You need to talk less and work more. Asante sana. So to conclude, it's why viongozi vya uchumi need to focus on the things that matter in this economy. To finish, the National Treasury is not a political office. The National Treasury of the Republic of Kenya is not a personal office. The National Treasury of the economy of the largest economy in East and Central Africa is not a platform for you to abuse us and talk to us however you want. That is where we carry our economy. Kazi ya hiyo ofisi, unajua kazi ya hiyo ofisi ni kulinda, how would you say it? Ni kulinda thamani ya pesa ya wananchi. Who said Wajaluo hawajui Swahili? Umesikia? That is the work of that office. And therefore, as public servants, I think we need to take a little step in how we treat each other, how we talk to people. We need to pay more attention to the people on the ground. We need to listen to them. And with that, I'm leaving now. Sorry if you want a ride still. But asanteni sana. Mungu awabariki na Mungu aweke roho ya mama yetu mpendwa mahali pema peponi. Asanteni sana.
Asante sana dada yetu Winnie Odinga. Sasa tutabadilisha protocol kidogo, na sababu kuna ndege inamngoja Edwin Sifuna, itakuwa inaenda hivi karibuni. So I will speak for a minute, call Senator Okong'o Omogeni to bring Edwin Sifuna. Sasa kwanza ningependa kurudishia watu wetu shukrani kubwa sana. Abantu ba minto mbuyamo na soko mwenye mong'ina oyo na masikani amanene. Inwe n'abantu abaya sana. Egento gia kabere mbatebie Babu Owino ataongea ikifika hiyo wakati. Asante, huyo kijana amekuja na picha ya Matiang'i. Asante. Egento gia kabere nataka mbatebie, it is high time Abagusii toche amo tokore egasi amo. Intwe n'abanto abaya naende ntosikire Kenya engima. Gokorera ntebe mbuya mono ase kamati ya Gusii iga ne ya Nairobi yakorete egasi iga. Naende mbatebi iga, inche I have been frustrated in bunge by mtu anaitwa Moses Wetangula na William Ruto kwa sababu ya mimi kusimama na huyu Fred Matiang'i. Wacha hiyo vita hapo tafadhali. Aye tiga tigese hiyo. I have been frustrated by Wetangula na William Ruto kwa sababu ya kusimama na huyu Matiang'i. Na mimi nasema because William Ruto has messed up our economy. William Ruto has messed up education. William Ruto has messed up everything. William Ruto must, William Ruto must, for the economy to change. William Ruto must, for education to improve. William Ruto must. Asanteni sana, naenda abantu babo Getutu togenderere gotara amo. Sasa ningependa kumuita seneta wetu Okong'o Omogeni. Okong'o Omogeni ni seneta wa Nyamira kwa mara ya pili na pia alikuwa chairman wa Kenya Anti-Corruption Commission na saa hii ni commissioner kule bunge. Kitu ningetaka kukupea challenge. Huyu dada yetu anaitwa Gloria Orwoba. Mkikaa kwa ile kamati, ambia wale watu waheshimu sheria na warudishe huyu msichana kama senator. Asanteni sana, Nyasaye abasesenie.
Haya. Kwa heshima kuu kwa kanisa yetu ya Kikatoliki ambayo misa imeongozwa na Bishop, familia ya Mheshimiwa Onyonka, kwa niaba yangu Mheshimiwa Seneta na watu wa Nyamira, Tunasema pole sana kwa kumpoteza mama. Tumekuja kama marafiki kuja kusema pole na kusimama pamoja na wewe. Pole sana. Mimi nitakuwa mfupi sana. Na watambua viongozi wote ambao wamefika hapa, kukiwa kiongozi wetu Dr. Matiang'i na Kalonzo Musyoka na viongozi wote. Nimemwona Senator Orengo, rafiki yangu Sifuna Osotsi na viongozi wote ambao wamefika. Mimi nataka nikuwe mfupi sana kwa sababu nikiangalia saa tumeenda karibu saa 10 dakika 25. Kwa hivyo nitawaruhusu kwa sasa mnipe dakika kidogo sana niwaite maseneta ambao wako hapa na wageni wale ambao hawajazungumza, tuende kwa haraka, alafu nitarudisha kwa kiongozi wetu aite yule principal mwingine. Vile nawaita Mheshimiwa Osoro, wona naye wate warang'ino Mheshimiwa Ruto kore gente kikio mwana oyo ruoba ekoti oda kero aithia nkwane Kiswahili gokwere nario te William Ruto abagusi bangire omwana ndaira nakore gasi yaye oboseneti gose bono gaki. So naye orange na Ruto aria ndo matai ng'ambo betiga goseria omosubati onde tigaira ne seneti akore egasi gose bono gaki. Haya sasa nimeambiwa kwamba kiranja walio wengi kule seneti Mheshimiwa Osotsi anaondoka na ndege. So kwa heshima nitaanza na Mheshimiwa Sifuna kwa Sifuna anaondoka, Osotsi anabaki. Nimeelezwa namna hivyo. Kwa hivyo acha tuanze na yule ambaye anaenda. Hebu tumkaribishe kwa makofi Mheshimiwa Sifuna.
Asante sana. Kwa viongozi wote ambao wamefika hapa, mtanisamehe kwa sababu nimeomba ruksa tu nizungumze Mheshimiwa Kalonzo, kisha niondoke kwa sababu ya hali ya hewa. Sijui kama wale wako nyuma wananiona vizuri. Munaniona vizuri? Munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu niko Kisii leo nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Nimekuja hapa kumfariji ndugu yangu, rafiki yangu, rafiki wa kweli, Mheshimiwa Seneta Onyonka. Kama mnavyojua, miezi miwili mitatu sita ambayo imepita tangu baba atuache, nimepoteza marafiki wengi sana. Wengine nilikuwa nataka tukutane nao hapa Kisii moja kwa moja, macho kwa macho, mundu kwa mundu, niwaambie kwamba sitasahau kwamba walinisaliti wakati ambapo mambo yangu ilikuwa inaamuliwa. Sijawaona hapa, kumbe ni waoga, kumbe ni waoga. Wako wapi? Wako wapi? Kumbe kuna simba zingine zikinyeshewa zinakuwa paka. Mheshimiwa Onyonka, nataka niseme pole sana kwa kumpoteza mama yako. Vile nilivyosema kule Nairobi, siku kabla mama kutuacha, Onyonka alinitumia message akaniambia, ndugu yangu, mama yangu hakai hali nzuri, kama inawezekana tafuta dakika hata 10 ukuje umsalimie, umuone kabla hajatuacha. Na kwa sababu siku hizi wananiita kinara wa Linda Mwananchi, nilikuwa na meetings kuanzia asubuhi mpaka jioni, nikaambia Onyonka leo haitawezekana, wacha tujaribu kesho. Kesho yake asubuhi tulikuwa na mkutano na Mheshimiwa Onyonka, mkutano ya Linda Mwananchi, alafu tukatoka pale tukaenda bunge. Saa 8 tukaondoka kwenye bunge, gari yake ilikuwa mbali, nikamwambia ingia kwa hii yangu twende. Hatukufika hata Parklands, tulikuwa tunaenda katika ile hospitali ya Aga Khan. Mheshimiwa Onyonka alitumiwa message akaambiwa mama ametuacha. Na ukweli nilisikia vibaya sana, nikasema kweli hii umri ambayo wazazi wetu wamefika miaka 80 na akikuita wacha tu kila kitu, kimbia umuone. Hata inawezekana ningepata baraka kutoka kwa huyu mama kabla atuache. Inanivunja moyo sana. Lakini Senator Onyonka, nataka nikuambie Mungu awafariji, afariji familia yenu kwa niaba ya chama kizima cha ODM, kwa niaba ya watu wa Nairobi, kwa niaba ya wote ambao wako ndani ya Linda Mwananchi. Pole sana kwa kumpoteza mama yako. Huyu Onyonka ni mwanaume kamili na ni rafiki wa kweli kwa sababu ana msimamo. Kitu ambayo tunahitaji Kenya hii ni msimamo. Hapana leo unasema hii, kesho unasema ile ingine. Mheshimiwa Osoro, hakuna siku tutakula na wewe.
Sema hivyo kama Mluhya, sisi tunaamini chakula, lakini wewe kama ni wewe tunakula na wewe, wacha njaa iniue. Hakuna siku. Huyu mzee huyu Mheshimiwa Onyonka, mimi nimewaambia nilikuwa na marafiki wangu wengine hapa Kisii, nilikuwa nafikiria ni marafiki wa kweli. Sikujua kwamba wakati ambapo Sifuna anadungwa visu, Mheshimiwa Simba Arati atakuwa baadhi ya wale wanaweza dunga Sifuna kisu kwa mgongo. Nasema hivi, Mheshimiwa Simba, mimi ni rafiki yako na unajua umenishikilia mkono kule Nairobi, umenisaidia kampeni zangu za Senate. Mimi ni rafiki mpaka wa familia yako. Sikujua kwamba unaweza keti katika mkutano ambao unaamua hatma ya Sifuna na wewe ukuwe wa kwanza kusema Sifuna must go. Kwa hivyo wacha nirudishe mkono na mimi, Simba must go. Tutoke draw ama? Tutoke draw ama? Sasa Mheshimiwa Onyonka, nataka ukuje hapa ndugu yangu. Kwani mmekosa wanaume wa kufanya kazi ya gavana? Kuja bwana, kuja bwana. Nataka nitangaze hapa nikiwa Kisii, kama mnatafuta gavana, ile kiti ambayo huyu ndugu yangu Onyonka ataomba mumpatie kwa jina la Yesu. Nimeomba vibaya? Nimeomba vibaya? Wangapi wanasema apewe ile kitu wanataka? Apewe kile anataka. Asante sana, unaweza kuketi. Nitasema mambo mawili. Nilisema jana nikiwa Nyeri kama katibu mkuu Mheshimiwa Kalonzo, the constitution of ODM says that I am the custodian of all the records of the party. Mimi ndio najua mahali marafiki wa Raila wako wote katika taifa hili la Kenya na nchi za nje. Mimi nahesabu watu wa Omogusii, nyinyi mlikuwa marafiki wa kweli wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nataka niseme hapa, kama hakuna kiongozi wa ODM ashawahi kuwaambia asanteni sana watu wa Kisii kwa kushikilia baba yetu miaka hiyo yote ambaye amekuwa akisimama kura. Nataka niseme hapa, urafiki huu si lazima uishe, kwa sababu baba alikuwa na watoto wake. Siku hizi nikiongea najaribu kuwakumbusha ile vitu baba alikuwa anasimamia, ile vitu baba alituambia tufanye. Wanatuambia huyo baba yako saa hii ako wapi? Can you imagine? Can you imagine naulizwa, ulikuwa unaringa na huyo baba yako, saa hii uko wapi? Ndio maana Mheshimiwa Kalonzo, kabla tuende Kisumu, Mheshimiwa Orengo alituambia twende tuchukue baba yetu, twende na yeye Kisumu. Mulimuona hamkumuona? Muliona baba Kisumu, hamkumuona? Kwa hivyo sisi ambao tunaamini hiyo maadili ya baba tutazidi kuwakumbusha kila siku. Baba alisema tutembee na watu ambao maadili yetu inafanana na wao, ya kwamba hatuwezi kusupport serikali ambayo inakandamiza wananchi. Mheshimiwa Osoro yeye anahesabu barabara, sisi tunahesabu wale vijana Kasongo wameua. Osoro, ukituambia stadium zile zinajengwa, tunakuambia wale vijana wa Gen Z ambao waliabductiwa na mpaka leo hatujui wako wapi. Ukihesabu hiyo pesa yako ambao unasema unakuja kugawa hawa wananchi, tunahesabu pesa ambazo William Ruto ameiba chini ya serikali yake. Kwa hivyo hamutatutisha bwana, hamutatutisha na kitu yoyote. Nataka nikamilishie hapa, niseme jambo moja peke yake, Mheshimiwa Fred Matiang'i. Unajua sisi wanalinda mwananchi tunatembea Kenya mzima tukiwaambia kwamba tunataka turahisishe kazi ya kufurusha William Ruto akuwe one term. Kurahisisha hiyo kazi inamaanisha tuweze kuketi pamoja kama viongozi wote ambao tunaamini he doesn't deserve an extra day in office. Na hiyo maoni ama hiyo mazungumzo haitakuwa rahisi. Kuna mjamaa jana alisema tufungiwe ndani ya room moja, sisi wote tuongee na tutoe mtu mmoja. Mheshimiwa Matiang'i, hata mimi kuna vitu nataka kukuambia na nataka niambie hawa Wakenya ambao wamekaa hapa. Hakuna mtu hapa mbele katika siasa ambao hatujakwaruzana. Huyu Mheshimiwa Kalonzo huyu, nikiwa katibu wa chama nilimvuruga tu sawa sawa, anajua. Lakini tulikaa 2022 kama wanaume wawili pale Serena, na akaniambia, Sifuna, ulinikosea hapa, mimi ulinikosea hapa, tukashake mkono, tukaingia kwa uchaguzi. Hata baada ya yeye kunyang'anywa running mate alisupport baba. Huyu Mheshimiwa Kalonzo. Huyu Mheshimiwa Matiang'i, kulikuwa na by election hapa Bonchari. Niseme nisiseme? Bwana ulitusukuma bwana. Ndio ukweli tu. Tulikuwa hapa na Mheshimiwa Janet Ong'era, atakwambia Mheshimiwa James Ongwae, yule alikuwa ambaye senator, Mheshimiwa Ongeri yuko wapi? Bwana, tulikula tu tear gas mzuri. Unajua saa ingine mkiona kichwa yangu ni mbaya, ni ile tear gas. Pia Matiang'i alinikulisha. So, tukiingia kwa hiyo room, lazima tuambiane ukweli, tuseme ulinikosea hapa, lakini tear gas ya Matiang'i haishindi uchungu ambaye William Ruto ameleta katika taifa letu. So ndugu yangu Matiang'i, mimi niko tayari kama kiongozi wa Linda Mwananchi kufanya kazi na wewe. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Sisi wote lazima tukubali it is no longer about our personal feelings about each other. Hata huyo Rigathi Gachagua alikuwa anaamka 6 am kututupia tear gas nikiwa na baba 2023, lakini kama yeye ndiye atashika mguu ya fisi, Matiang'i ashike ile mguu ingine, Kalonzo amembana huku kwa shingo, halafu Sifuna ampige mshale, si tutakuwa tumemaliza? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Haya, si ameongea vizuri? Haya, asante sana. Asante sana Senator Sifuna. Sasa kwa dakika moja mzee Sam Ongeri. One minute, one minute Senator. Dakika moja mzee wetu Senator Ongeri. Asante sana mzee. Ehe, asante Makoyone.
Asante. Tegererango. Omwana Onyonka na abana ba mino. Pole ase komopoteza mama omino. Egento gwakorire ekemo neki ase ebirero ebiga. Omong'ina agosegeta ogakwana ne chinguru ari Senate na isiko ya Senate. Okagenda ase egonda ya kina Sifuna nore naende nore na Matiang'i. Mogusi oyo onye kwarorire rero bwakire gwakorire egento ki bwakire. Kenya engima yarigereirie yarorire omwana oino nabwate egesukuni gete. Egento morakore buna Abagusii naende mbotame kobasiema bono inchuo amo moikaranse amo mokore emeremo amo onde tasebererekana aye osoro nkwegwe nkia His Lordship Mairura ateba ng'a montegerere ekero nkobatebia amang'ana. Igo tari oyo nagosiema bobe, moche montegerere, montegerere mogende ase endoche eng'ina ere ase chimori chigotiri gochia ase abanto baranyore nonye na ogokama konde. Bono mogoroba ekero ntimogete nkanyora ng'a epetroli yachire igoro na epetroli na diesel nere engine ya abananchi. Bono ng'ai moche korusia etransport yakinire egende igoro. Mheshimiwa Kalonzo, tumefanya kazi na wewe, wewe Babu Owino na wewe CJ Maraga, tumefanya pamoja. Ningewaomba kitu moja, tafadhali, in the opposition give us one candidate and give us one candidate, because if you don't do so we will be wasting our time. Nane nche buna ndoche mutanko omwana oye mung'werere namaete kominyoka arete chiome chikamu nyomba chikamboronge motire nekesukuni ekiya nabateganeirie amang'ana amaya naye nakoire okoboko kwane momura oyo. Momura oyo nakoire okoboko chunko okoboko abanto barore iga ng'ongeri okoire okoboko kasi nabo igo nakoire okoboko Nyasaye agoseseni.
Haya, Profesa takuwa natibu ya. Sasa nawaomba tuelewane kidogo. Tuko na rafiki yangu mheshimiwa ambaye pia ako na haraka anachukua ndege. Nawaomba radhi maseneta, dakika moja tu mniruhusu nimuite Babu Owino.
Asanteni sana abantu ba minto, mbuya more, mbuya more. Iga, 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 iga. Iga, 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 iga. Asanteni sana. Kwa familia ya Mama Teresa, nawaambia poleni sana kwa kumpoteza mama. Najua ni uchungu sana. Hapa duniani mtu anakuwa na mama mmoja, lakini baba wanaweza kuwa wengi, au sivyo? Kwa hivyo kupoteza mama ni uchungu zaidi. Katika kitabu cha Philippians 1:21, the Bible says, Apostle Paul said that for to me to live is Christ and to die is gain. Alikuwa anatuambia ya kwamba kama anaishi, anaishi kwa sababu ya Yesu Kristo, na pia akifa atajoin Yesu Kristo. Kwa hivyo mama yetu alazwe pema peponi. Tukimourn mama yetu, pia tuna celebrate Senator Onyonka. Senator Onyonka, in the book of Psalms 127, the Bible says that children are a heritage from the Lord. And the same Psalms 127, 3 to 5, the Bible says that blessed is the man whose quiver is full of them, the children. He will not be put to shame when they contend with their opponents in court. Kwa hivyo, kwa wale ambao tunajua, wenye tumeona hapa, tunakushukuru sana. Na tunajua, go ye and fill the earth. Hata mimi niko na wangapi? Niko na wangapi? Na nataka niongeze wangapi? Asanteni sana. Sasa jambo la pili, mimi nataka kusema ya kwamba serikali ambayo tuko saa hizi, hii serikali ni serikali ambayo inadhulumu wananchi wa Kenya. Jana usiku, bei ya mafuta ilienda wapi? Juu. Bei ya mafuta ikienda juu, inamaanisha ya kwamba bei ya chakula inaenda juu. Na bei ya chakula ikienda juu, kutakuwa na wananchi hata wa kupiga kura? Utakuwa na nguvu ya kupiga kura? Utakuwa na nguvu ya kwenda shule? Na tena bei ya mafuta ikienda juu, inamaanisha ya kwamba nauli ya gari, ile fare ya gari pia inaenda juu. Katika zile kampuni ambazo tuko nazo, pale kwa kampuni, bei za bidhaa zote ambazo zinatengenezwa kwenye hiyo kampuni zitaenda wapi? Juu. Hata kwenye shamba unatumia mafuta kutransport chakula, unatumia mafuta kutransport fertilizer. Kwa hivyo hiyo bei yote, hiyo pesa yote ambayo inaenda juu inawekwa kwa the final product, na ikiwekwa inamaanisha kwamba bei ya chakula bado inaenda wapi? Juu. Kwa hivyo nyinyi kama wananchi wa Kisii ambao wako hapa na wananchi wa Kenya, mliamka asubuhi mapema kuchagua viongozi wenyu, na mliamka mkijua huyu kiongozi na hawa viongozi watabadilisha maisha yenyu, watahakikisha ya kwamba unapata elimu bora, sio bora elimu, kuhakikisha ya kwamba upate matibabu bora, sio bora matibabu. Na uliambiwa kazi ni kazi, na hata hujapewa kazi mpaka saa hii. Kazi ambayo vijana wetu wanapewa hapa nchini Kenya na serikali kuu ni kazi ya vijana wetu kukua goons. Walituambia watatupatia kazi, wanaweka vijana wetu kukua goons. Hii serikali iko na over 250, 70, 270 parastatals. Mbona hawa vijana wetu ambao wanawekwa goons wasiingizwe, wapewe kazi? Mbona wanataka wapewe tu 1,000 ili waumize Wakenya wenzao? Kwa sababu ya hayo, mimi the only two term yenye najua, nataka niwaelezee. Hapa nikiwaangalia, vijana wangapi wako na kazi hapa?
Vijana wangapi wako na kazi hapa? Kwa hivyo tunasema, wamama wangapi wako na karo ya shule hapa? Wamama wangapi wako na karo ya shule hapa? Kwa hivyo tunasema, wazee wangapi hapa wako na pesa ya matibabu? Kwa hivyo tunasema, the only two term I know, wacha niwaelezee, ni ya kwamba sisi kama watu wa upinzani tutamlazimisha apatie vijana wetu kazi. Tutamlazimisha elimu, gharama ya elimu iende chini. Tutamlazimisha bei ya vyakula iende wapi? Chini. Tutamlazimisha, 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 tutamlazimisha bei na gharama ya maisha iende wapi? Chini. Na akikataa jinsi ambavyo amekataa, 2027, 2027 tutamtoa. 2027 tutampeleka wapi?
Haya, haya.
Tutamfanyia nini? That is the only two term yenye mimi najua ni ile ya kumtoa kumpeleka Sugoi.
Asante babu.
Wacha kwanza seneta.
Haya.
Hii sasa ni Linda Mwananchi.
Haya.
Wacha nikuambie jambo nyingine.
Dakika moja tafadhali kwa sababu ya saa.
Seneta.
Haya.
Jambo nyingine, huyu Seneta Onyonka kwenye hii Linda Mwananchi tumeteseka naye sana. Tumemeza tear gas naye. Mahali popote tunakuwa intimidated na mambo ya goons. Tunafukuzwa na yeye. Kwa hivyo chochote ambacho seneta anataka, huyu Seneta Onyonka ni mtu ambaye anapenda wananchi wa Kenya na anawapenda nyinyi wa Kisii. Hata Kisumu alikuja, instead of aongee Kiswahili anaongea Kikisii pale kwa rally. Hiyo ni mapenzi, sio mapenzi? Kwa hivyo tunasema Seneta Onyonka, mimi najua unaangalia hapo juu, na ukiangalia hapo juu, Mwenyezi Mungu akusaidie. Hawa wa Kisii, hawa wenzetu wakushike mkono. Fred Matiang'i daktari huyu, si ametosha? Hajatosha? La mwisho, la mwisho kabisa, katika mrengo wa Linda Mwananchi haina ubaguzi. Umeona Linda Mwananchi iko na principles wengi sana hapa, na katika ile timu ya Linda Ground umeona hakuna watu huko. Wale watu wa ODM walibaki na chama, watu wa Linda Mwananchi walibaki na wananchi na wenye chama. Kwa hivyo dada yangu venye alikuwa hapa Winnie Odinga, nilikuwa nataka nimwambie na ninajua atapata hii ujumbe. You must move away from that pond and come to the ocean. This is where there is life. Kwa sababu saizi hii ODM yenye iko sahi si ile ODM ya Raila Amolo Odinga. Hii ni ODM bandia. Na la mwisho, siku yenye tutakuja pamoja kama principles ambao mmeketi hapa, Linda Mwananchi iko na principles 16. Pale hakuna ubaguzi, hakuna kusema huyu Kibagendi simama, huyu ni principal. Saa zile tutakuja negotiation, tutasema huyu lazima apate kiti yake. Lazima kila mtu ambaye ako Linda Mwananchi including Babu Owino. Babu Owino will be the next governor of Nairobi. Nataka niwashukuru, tuko tayari kufanya kazi na Matiang'i, tuko tayari kufanya kazi na Kalonzo. Mmeteseka sana Bwana Kalonzo, wewe hata last minute haukukuwa unataka position na tukaoshwa kule. Huyu Matiang'i alikuwa kwenye ofisi, alikuwa amehangaikia pia baba kutujaribu tupate kiti, lakini kwa bahati mbaya yule mwizi alienda mbele yetu. Lakini kama tungeshika tu Chebukati siku ya leo, siku ya leo baba angekufa.
Asante sana, si ameongea vizuri? Asante sana babu. Sasa Mheshimiwa Osotsi, nataka uwe mfupi sana, uwe mfupi sana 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 kwa sababu ya muda. Huyu ni seneta wa Vihiga na rafiki yetu sana. Asante.
Tuwe wafupi kidogo, Mheshimiwa Osotsi.
Familia ya Mama Teresa and all protocol observed. Hamjambo, yangu ni kuleta salamu na risala za rambirambi yangu, familia yangu na watu wote wa mkoa wa Magharibi wa Luhya wamesema kwamba nikuje niseme pole kwa Mheshimiwa Onyonka. Wale hamjui, Mheshimiwa Onyonka ako na boma kule Kitale. Kwa hivyo watu wote wa Mulembe wamesema tuseme pole kwa Onyonka. Kwa sababu ya saa, wacha niseme vitu viwili haraka. Jamii ya Gusii, mimi nimepewa ujumbe kutoka kule Ingo. Ujumbe inasema hivi kwamba hii region ambayo inaitwa Western Kenya, Nyanza as a whole na Western, sisi tumekuwa tukipiga kura kwa debe moja 2007, 2013, 2017 na 2022 tukipigia kiongozi wetu Raila Amolo Odinga. Ujumbe ambayo wamenipatia kwamba ingawa baba amekuacha, tunataka 2027 hiyo kura yote ya hii region yote ambayo ni 5.6 million votes itaenda kwa debe moja. Mnakubali hiyo? Kura ya Wajaluo yote, kura ya Waluhya, kura ya Wakisii, kura ya Wateso, kura ya Wakuria, yote itaenda kwa debe moja, na hiyo moja lazima ikue. Na rafiki yetu Kalonzo Musyoka ambaye amesimama na baba sana mara tatu wakiibiwa kura, wewe pia hatutakusahau tena, wewe ujaze hiyo kikapu na wale Wakenya wengine wote wajaze hiyo kikapu. Tutatengeneza mtu one term ama tutamtengeneza one term? Harambee! Harambee! Ya mwisho, mlikubalia niongee kama ODM sasa. Nimesikia rafiki yetu Ruth Odinga akisema kwamba Linda Mwananchi na Linda Ground tukuje pamoja, ODM ikuwe moja. Sisi watu wa Linda Mwananchi, sisi hatukuleta ugomvi ndani ya chama, sisi hatukugawanyisha chama. Wale ambao walileta mgawanyiko kwa chama ni wale watu wa Linda Ground. Hao ndio walifukuza Edwin Sifuna, hao ndio walifukuza Osotsi, na hao pia ndio walilazimisha ODM ati ende fanye kazi na UDA. Kwa hivyo sisi tunasema hivi kama Linda Mwananchi, kama mnataka tuongee na nyinyi, ni lazima tutawapatia masharti. Niseme hiyo masharti. Sharti ya kwanza na muhimu sana, sisi tunasema we must have an independent inquest into the death of Raila Amolo Odinga. Ya pili, the Linda Ground must publicly declare that the 10 points agenda, President William Ruto has failed to implement the 10 points agenda as desired by Raila Amolo Odinga. Ya tatu, hiyo mazungumzo ambao wanasema ati wanataka wakuwe na mkataba na UDA wasimamishe mara moja. Ya nne, all the decisions they have made, including the decision to remove Sifuna as SG and myself, those decisions must be reversed. And lastly, because the opinion poll imeonyeshwa kwamba Linda Ground iko na 76% ya wanachama, Linda Mwananchi, sorry, tuko na 76% na hao wako na 24%. Tunasema hivi, we want an election. We want an NDC to choose the national officials of the party. But for now, our party leader is James Aggrey Orengo.
Haya, asante Senator.
Our SG is Sifuna. Na ya mwisho, Mheshimiwa, ngoja kidogo. Ya mwisho, nimesikia ati wameadvertise ati wanauliza wale watu watasimama kura kwa kiti ya ODM. I want to tell the ODM members, now that we have 76% and above, don't dare, don't dare, don't dare. Pesa yako itakulika. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Osotsi, asante. Si ameongea vizuri? Sasa nimebakisha watu wawili alafu niite our principals. Niko na rafiki yangu Senator wa Kitui. Nilisoma kwa gazeti kwamba amesema ngamia zote kufika Jumatatu ziondoke kule Kitui, sijui zitaenda wapi. Huyu anaitwa Senator
Enoch Wambua.
Wambua Enoch, na ni rafiki yangu sana. Nikienda kule kwao Kitui, mimi huwa nalala huko, na yeye jana alitembea, tulikuwa nyumbani, na ni rafiki yetu mkubwa sana katika sehemu hii ya Nyamira na Kisii. Karibu sana Senator wa Kitui.
Asante sana Mheshimiwa Mogeni. Watu wetu wa Kisii, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Nimetoka Kitui na wamesema nikifika huku niwapatie salamu zao. Umezipokea? Naona saa imeenda sana. And to be fair, let's just be fair. Watu wamekaa hapa sana. And we have our principals here. Na najua watu wangependa kusikiza sauti ya Matiang'i, si ndio? Na mnataka kusikia sauti ya Kalonzo, si ndio? So wacha tukubali tu yale yamesemwa, wale wameongea, wameongea kwa niaba yetu sisi pia. Na niseme pole kwa ndugu yangu, my friend, my brother Richard Onyonka, senator, and your family for losing your mom. May the grace of the Lord be sufficient for you. Mheshimiwa Mogeni, wacha mimi nisizungumze kwa sababu nimekuja na kiongozi wangu hapa na viongozi wetu wako hapa, wache wazungumze on our behalf because time is really spent. I thank you.
Asante sana Senator. Sasa tukimalizia, nataka kumuita rafiki yangu Senior Counsel, Governor wa Kisumu, Mheshimiwa sorry, Governor wa Siaya, Governor wa Siaya, rafiki yangu Mheshimiwa James Aggrey Bob Orengo. Nasikia yeye ndio party leader, eh? Haya, party leader, party leader. Thank you, Senator Orengo, Governor.
Kanisa na familia and of course our friend Richard Onyonka, poleni sana. If you had the whole day, I could talk and talk. But Richard Onyonka, we want you and your family to get the peace that only comes from the Lord. And we are with you at this time of grief and mourning. And on the political plane, Richard, I wish you well. Like all my brothers here have demonstrated, may God give you the best position that you deserve. Mimi nina machache sana, nitasema upesi. Na mimi kawaida yangu, I like speaking the truth. Nataka niseme ukweli, na ukweli ya kwanza, mimi kama James Orengo, mimi ndio de facto party leader ya chama cha ODM. Sasa ndugu yangu Matiang'i, ukitaka kuongea na ODM usiwe na wasiwasi. I am ready to talk with you and Stephen Kalonzo to save this country called Kenya. Jambo langu la pili, sisi tumeamua vile Osotsi alisema, this part of the world tumekuwa pamoja. Na mimi Fred Matiang'i, I admire the way you worked with Raila Amolo Odinga. Raila Odinga, many times when you were sitting together, was calling you his son, and that politically you will always walk together with Raila Amolo Odinga.
So when I'm in Kisii and seeing you here, I can see the soul of Raila Amolo Odinga. And I don't want us to postpone this for too long. Me and you, as coming from Nyanza, we must begin talking. We must begin talking. Ama ni aje? Yeah, we must talk and come out with one voice. And that is very, very important. And then we go to the wider western part of this country, like Osotsi said. And then traditionally we have been with our friend Kalonzo, we must talk and agree how to lead this country. Jambo langu la pili, mimi in my experience and the way I've known politics for a long time, elections is just one of the way of bringing changes. It's just one way. Sijui nyinyi mnaogopa ama nini? Election is just one way. Tuna deni ya ma-Gen Z. 2 years ago, they were going to send Ruto home. 2 years ago. So, wakati si kesho, wakati ni sasa hivi. We can make the life of Ruto so hard. And by the grace of God, we can find probably has left State House and we just walk in. And I know we are going to get there. We are going to get there. Kitu ambayo inanihuzunisha kabisa, wakati watu wetu wa ODM walipata viti katika serikali ya Ruto, I told them, in fact, when Raila was still alive, my brothers, don't try to work with Ruto. He's given you a poison chalice and you're going to regret forever. And these experts, one of them is now in charge of petroleum. Hakupatia Mkalenjin, ampatie mtu wa ODM. Petroli inaenda juu na wengine katika ODM wanasema two term. Nyerere alikuwa anasema kuna tofauti baina ya mjinga na mpumbavu. Mjinga unaweza kumfundisha, lakini mpumbavu hata ufanye nini hawezi akaelewa. So wale watu wa ODM ambao waliingia kwa serikali, wacheni hii upumbavu, wacheni upumbavu, kwa sababu hata mambo ya kodi iko kwa sera ya one of those experts. When the taxes go up, one of the people they took from ODM is the one in charge. So the true ODM asili ipo hapa kwa Orengo, James Orengo hapa. Hii ndio the true ODM. And Kalonzo, I want you to feel strong when we are talking together. Matiang'i, I want you to feel strong. Yesterday, I was all over Kisumu County. I was not telling them what to say. I was in Awasi, they were telling me one term. I was in Muhoroni, and they were telling me one term. And in Muhoroni, they were saying one term because the sugar mill, the last time it worked was about a year ago. They were saying one term kwa sababu watu ambao wanapata kazi kule Muhoroni ni watu kutoka katika sehemu zingine. So don't be mistaken. In Luoland, we are used to politics of change and taking a stand. Matiang'i, we kuja nikupeleke huko Muhoroni na kila mahali, utapata ya kwamba ni one term. Kalonzo, kuja uone ya kwamba ni one term. Na mimi nitakuja hapa Kisii tutembee pamoja. Mi wa Kisii mnanifurahisha sana sana. Kulikuwa wakati mwingine huu mrefu alikuwa hapa, nilishikwa nikavunjwa mkono, nikawekwa kwa sela hapa Kisii. Nikalala huko siku 3. Huu mrefu alikuja na watu wa Kisii, wakaanza kupiga kelele, "Wacheni Orengo, wacheni Orengo, wacheni." Wakanifurusha usiku, wakanipeleka Ogembo. Kule Ogembo tena huyu mrefu alikuja huko.
Kwa hivyo we are one people. We are one people. I think this funeral has set the agenda for Kenya. Leo we have set the agenda for Kenya. And for that we praise Mother Teresa for giving us a son who can bring us together so that Kenya can be one nation and one republic. Finally, and I saw Osoro here also, this constitution that we brought about, which describes Kenya as a republic, we did not elect a monarch. We did not elect a king. When I see you people begging Ruto for barabara development, hiyo ni katiba ya zamani. Na ukiwa kwa bunge na hujui katiba ya Kenya, inasema we must have a program-based budget. Kwa sababu haya mambo ambayo Ruto anasema, ukienda kuangalia kwa budget, it is not there in the budget. It is not there. So we must take the bull by the horns and make sure that we bring change to Kenya. My brother Maraga, I want to thank you for being courageous. I was the one prosecuting the case of the petition before you, and you took the president then home. I hope we can have judges like you who are brave, who are brave. And this is typical of Kisii. Kisii people are brave. I've worked with Anyona, I've worked with Abuya Abuya, I've worked here with Ongwae. Kisii is a land of brave people. So let's continue to face Kasongo, and Kasongo must go where? Kasongo must go where? Wangapi wanasema Kasongo aende nyumbani nione Kisii? Na tukisema harambee tunasema harambee, harambee. Leo Kasongo hawezi kulala. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Orengo. Nafikiri wale wamebaki tutaenda kwa hiyo ratiba ingine, lakini wananto baminto morochi ng'a twate ng'a togende gokwana gochi Kisumu, lakini ng'o toko ndete ndababorie ase Kiswahili montebi nango gochi gotokwanera. Jamii ya Omogusii, leo mimi nazungumza na nyinyi nikiwa Kitutu Chache South, na tumeambiwa na Mheshimiwa Orengo na wengine wamezungumza kwamba tuende kwa mazungumzo. Mimi nauliza jamii ya Omogusii, nani atawakilisha Omogusii? Turudie, nani atawakilisha Omogusii? Dr. Fred Okengo. Wono mutakobeke TV ochese Osoro na nje ndamotebi. Mheshimiwa Ruto, leo niko na bahati sana kwa sababu niko na yule kiongozi na mheshimu ambaye anaitwa Mheshimiwa Osoro. Na sisi tumekutana kwa mazishi, amezungumza, mlitembea na yeye, na mimi nataka nijue Mkisii amesimama wapi. Na mimi nauliza jamii ya Omogusii, muko kwa Ruto ama muko kwa pande ya Matiang'i? Ruto ama Matiang'i? Ayo mwana ominto otakwere na gocha iga tokore genteke mapema buno omonto omuya iga. Sasa mimi nataka nichukue nafasi hii nimpe kiongozi wetu Mheshimiwa Dr. Matiang'i amuite former Chief Justice na Kalonzo, alafu tumalize hafla ya mazishi. Karibu sana Dr. Fred Matiang'i. Thank you.
Abantu baminto nabakwanire mbuya more mwensi, mbuya more naende. My brother and my friend, Your Excellency, the Honorable Kalonzo Musyoka, my elder brother, Chief Justice Maraga, our senior leaders from the community who are here, my brother Governor James Orengo, and the others who have spoken before me, and our brother Richard and your family. Wakati umeenda, I would have said a lot of things. I hope I'll get an opportunity to speak properly another time. But first of all, kwa niaba yangu mimi mwenyewe, familia yetu na marafiki zetu wengi ambao tunakuwa na wewe, nimekuja hapa kusema pole.
Na tumeshirikiana na wewe wakati wote. Na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu last December tuliongea na wewe, tulikuwa tukutane asubuhi, lakini nilikuwa nimelemewa kidogo kwa sababu nilikuwa na wageni wengi, but at around 11 o'clock for some reason ukanipigia simu tena, but this time round ukaniambia, unajua ulimwambia mama tukuje kumsalimia, si ukuje kumsalimia. Then I remembered actually it's true, when we spoke last time I had promised her that I was going to see her. Then, without a second thought, nikakuja nyumbani saa ile. I remember that evening with a measure of fondness kwa sababu mama alitupea chakula tukakaa hapo hata karibu nikajisahau because we ended up parting very late. Little did I know that that was going to be the last time that we are going to relate when she was strong like that. Then I'm sorry, wakati ulinipigia simu tukaingia hospitali the same day, I found your auntie is there. I left with a heavy heart because even when I got home, I was telling my wife I saw Richard's mother, but she doesn't look okay. Lakini tunamshukuru Mungu for the time that he has given us with our mother. She was a fantastic person. I had the opportunity of interacting with her. And Richard, there's a quality that you have that I think people have not mentioned here. It's not always watu wengi ukiongea nao hata wakiwa na wazazi wao wanakuambia hata mama ako hapa amesikia niko naongea na wewe anataka kukusalimia. Several times tukiongea na wewe unaniambia mama amesikia ni wewe naongea naye anataka pia kukusalimia. So I end up having my own 2-3 minutes with her. So in a way you shared your mom with us and all of us, your friends, and we had the opportunity to be prayed for by her vile alituombea wakati ule wa December and extend the warmth to us. Ninakushukuru and may the Lord strengthen you. Mungu akulinde na aendelee kukufariji na familia yenu mkiendelea mbele. Number two, this is a message of condolence from your friend, Honorable President Uhuru Kenyatta. And he says this: "It is with sadness that my family and I send this message of condolence, comfort, support, and encouragement to you following the death of your beloved mother, Mama Teresa Nyaboke Omoke. Our thoughts and prayers are with you and the entire family, my dear brother Senator Onyonka, as you go through this difficult time. The journey of parting with beloved ones is very difficult, especially a parent is a very important person. It's hard and extremely painful to part with her. We join you as you celebrate together with your families, a life well lived, and thank God for the treasured, precious gift of Mama Teresia. She loved and cared for her family dearly, and you will forever appreciate the opportunity and privilege to have known, shared in her wisdom, which she impacted on you and everyone she interacted with during her well-lived long life. Senator Richard Onyonka, your father, the late Dr. Zachary Onyonka, was a member of parliament and a former minister who served selflessly with diligence and commitment to the nation and people of Kenya, together with my father, the late President Mzee Jomo Kenyatta. He served tirelessly with integrity for many years, from 1969 until 1996. In various ministries, he performed exceptionally. I trust that you and your family members will emulate his relentless service and legacy and will follow in his footsteps of faithful service, promote and empower this generation to realize and reach its destiny in our beloved country. Finally, on this day, as you pay your last respects and honor Mama Teresia Nyaboke Omoke, who God has now called home to rest, we pray that the love of God will console, comfort, strengthen, and grant you all the fortitude throughout this period and the days to come. It may be difficult, but the Lord's comfort will be with you. May the Almighty God rest our soul in eternal peace. Honorable Uhuru Kenyatta, the fourth President of the Republic of Kenya. Mheshimiwa Kenyatta also sent Erongori of 500,000 shillings, which I will hand over to you shortly as we conclude. Abanto baminto, before ntararangeria abagambi aba tore nabarabwo ababere babakwani, Mheshimiwa Kalonzo, let me shortwave kidogo. I hope you will understand, you won't mind. Abanto baminto, Richard Onyonka negesisa. Ase enyomba tokwagacha buna tokogenda na ebinto togokora, Richard Onyonka is a pillar. Naende abamura abaminto bara bari in leadership, babo omogeni oyo, babo Kibagendi, nabo tore together buna tokona kogenda kwagacha iga tobwateranete. I think mbuya tobwaterane eng'encho tokobwaterana. Egento nkobakurera abanto baminto, chingaki chiarire kang'ana nakwana mono ake. Ntobaisa gwatana na abanto baito. Twensi pi ntoroche ase ense erochi gochi. Naende tori korigia chikura echi, nogochaya abande, gose korama abande, gose koamererania. Ekeene nkeri ng'a ebinto binde bigokorekana ense yaito, nonye mbono buna tore iga, ebinto binde na ebinto bia obosoku. Yaani buna bono egesaku kiaito togwenerete gokorwa buna emeng'ong'o, ng'a totegerere igaa omorai bwense oche ocha igaa, twaka chinkobi, ogenda igaa otong'aina ng'a nkoigoro are ekegwanda, naende ogenda na ebiragita ekero achire. Bono tobwenerete koba amachoni, tonya komobwatia igo rioka kogenda, kogenda, kogenda. Motake tomenye eng'encho ekabira eye. Abanto baito tomenye na obong'aini. Nonya na abana abaminto bare iga aria ase emeremo eye mogokora, igo tokobasika, inwe na abaminto more. Lakini ntwegenete inwe na abanto abang'aini, na inwe moroche ase ense erochi gochi. Mona goteberera omono, buna natebete moisonde, engieri etabwati omonto okoyia advice eyabwatetie esanduku gochia engoro ime. Na inwe mobase gosoa gochia engoro ime, mobwatetie esanduku ekogera obogambi obo abanto bangire, gose bono tari boigo? Abanto mbakaneti, naende abanto bagokana ase eng'encho emeremo yasinyire, buna torigereretie iga emeremo yasinyire. Abanto baminto, ose korigereria amang'ana buna ayabete igoro y'amaguta komentekana. Who will afford life? The cost of living is gone beyond the roof. Abanto baito obotaka bwamentekanire, besa tichikogenda chisukuru. Insecurity, abwo ase mogokama, mbabori ng'aki, chiombe chiaibirwe bora bw'esikimu chiarire. Abanto ba Nyamira onsi baiberwe chiombe chiarire. Igo motagete mokame inwe mweka rende, mogotiga Abagusii nabarabwo bakame mbase koiberwa chiombe, gete abanto tochandegete twensi iga, insecurity yachandire abanto, biasara mbiri gokorekana. Igo torigie enchera, inche ninde nokwegena, nakani Kibagendi moisonde ng'a, nonya ne echabi eyio ogoteba, karatiga torakwana twensi, ekiagera buna egesaku totoreke twensi tore amo onde tasira. Gose bono tari boigo? Onde tasira, tokwanerane ng'ora na amasikani, totebani ng'ora, Nyasae atobwate togende bosio. Abagambi bagambeire egesaku giaito Gusii bachire bosio, omogaka ominto Zakaria Onyonka orarire, omogaka ominto Nyachae na abagaka baria bande, omogaka ominto Professor Ongeri ore igaa, mbatemete ensemo yabo gotema kobeka egesaku amo kogenda kogenda. Abanto baminto, tobe amo, tobwaterane, na torigie ebirogo ebi tokorigi, ehe tiga tobirigi, lakini tobirigi na amasikani, na obwanchani, naende torigi torengerereti ng'aki egesaku giaito kegochi koba. Egento ki'omoerio kera kinkobabori kamoranche, abana baminto, especially baria totari koigwana nainwe more ase ensemo eria ende moino. Mobaisa gochia gwancha amang'ana aya violence eye y'okorigia abanto kona gotaria abanto igaa ne emeyio, ne chinungu goaka abanto, goaka abanto, that is not right. Osoro, abanto gotara ne chinsara mogaso, ng'a mono, ng'o ogochia goita abanto bamino nabo okoboreria chinsara. Togambe ng'ora, ekiagera ebinto buna biria naroche mogokora riria tobwate by-election ya Nsiongo, mogotara mogoreta chinsara na emeyio, na emete moche goita abanto, oche goitera amanyinga y'abanto bamino, nabo motagete ebe igo? Obwo nobochoni abwo naagire nainwe. Timobaisa gwancha egento ekio. Tiga torigi chikura echi ng'ora, tiga togende ng'ora, nabo togosukumana ng'ora ng'ora, naende intwe Gusii iga ntobwate ebahati enene mono. Ntobwate abarai baito, abagaka baito abanene iga, gento kende nkekogenda wrong. Nonya na abana abaminto bare iga, nyegene, nabo togokwana ng'ora togenda ni kogenda kogenda, tochorane buya, erinde amang'ana agende, egesaku giaito, egento kera kinche ntanche, ase ogokorera obomaene. Ntobaise gwatana na abanto baito. Enchera y'ogwatana na abanto baito ng'a bono tochake koa abana chibesa bakoria emenengu, bagoita abanto bande, bakogenda ebirero, bagochia aya, ekira kiaya. Ntobase goitera amanyinga y'abanto baito.
Tobe amo botambe naende tokorigie obogambi obo ne chinguru echi Nyasaye aratoe ase obomo. Finally, before I call my two brothers to speak, sisi si wajinga sana. Watu wanasema, "Oh, tukae." I've had this around here, everybody tukae pamoja. We have experience. We know what will happen. Tukiendelea kukaa hivi namna hii, hatuwezi. We will agree, tutakuja pamoja. Twensi ntwike amo tuigwane, gose motagete tobe amo. Tutakuwa pamoja. Ng'una kobaebereria nde iga so that bantigere ekiagera ninche mbwate chinguru chinyinge. Ekiagera ninche ndakenyare egento eke, buna baroche, gose bono tari boigo. And governor, as you have said, hawa Wakisii wanasema nikuje tuanze kuongea hata kesho. Sasa ile mkutano tulikubaliana na wewe tutafanya, I am ready, I have agreed as you said. You are my elder brother, you have said tuanze kuongea, I am ready. Tutaweka ile mkutano vile tulikubaliana na wewe na hawa wazee wote, hao smart people here wa pande hizi zote, tuanze kuzungumza vile tutaenda mbele. Sisi tuko na watu hapa ambao wanatusaidia, gavana wetu Ongwae ako hapa, hawa wazee wetu tutakaa na wao pamoja sote. Hii region hii sote tusimame tukiwa pamoja. I am very confident tutasimama sisi wote pamoja. Sasa nataka kusema hivi kabla sijamuita Chief Justice Maraga. Richard, Governor Natembeya tumeongea na yeye. He has sent his condolences. Lakini pia kuna ushenzi mwingine unaendelea hapo Trans Nzoia, eti serikali imeanza kushikashika watu huko eti kwa sababu wako marafiki wa Natembeya. You know, I want to advise, allow me, I was in security. Let me give you free and unsolicited advice, and also you can tell them, you are making the country ungovernable yourselves by your own fairly foolish act. Mnakamata mtu tu bure, tuende kukamata huyu kwa sababu ni rafiki yangu. It doesn't help you. You make people annoyed. Like now, hiyo mambo inaendelea hapo Trans Nzoia, ni kitu mbaya sana. And we spoke here with my brother, Honorable Kalonzo Musyoka, and said it is something we condemn and something we will not accept as it go. Intimidating people and harassing people is not fair. Kwa hayo, and then second, also Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tulikuwa pamoja na yeye during the church service. He told you he's traveling tonight and he sends his father condolences. Honorable Eugene Wamalwa also, who's on another assignment out here, he sent his condolences. Na mengine nitakupea ile inapeanwa ki personal as your brother. So let us continue to stay together. Richard, I said during the church service that I'll come here to thank you. I thank you very sincerely in front of your family and in front of everybody. My brother, you have stood with me. Nilivunjiwa nyumba na hii serikali, nikawekwa pale, niko hapo 7 hours nasumbuliwa huko. Wewe na Okong'o Omogeni ndio mlikuwa na mimi kwa ile room mahali I'm supposed to write a statement on nothing because nothing I had done. Because, you know, fitina tu, yani na wanataka kunionyesha sasa wameingia serikali, wao ndio wakubwa. And so ni obochoni buno obuna aleko enda through. You are the one who stood with me. Thank you so much for that. And all of you, my brothers, bamura baraiga mobasa gocha kong'acha ng'a omo CS ng'a gose Fred ominto ng'a akoenda otarera abanto gete. Abamura bangonkonya bare nabwo togotara na barabwo. Babegesaira abe ekero nkominyokigwa oyo Kibagendi iga agochandwa eng'encho eye ase eng'encho yane tari kende. Igo bakomochanda ng'a nere ore nainche rioka rioka rioka, naende nere ogokwana mono igoro yane. Osoro gokobanyora kwabatebi ng'a ki Kibagendi nere noyo ominto bamoire ng'ora. Naende obogambi obo nkoera bore mbori gose gocha nonde nkori chisa ngocha koera bore bwaerire ng'ai ogocha kogenda. That is it. So abana abaminto tobagesairo buna bakombwatisi botambe iga ababo Obadia tore na barabwo togotara komo, let us be together togenderere bosie eng'encho ekabira eyio. All those things you said, Senator Osotsi na wengine, mimi nakubali. Tutafanya kazi pamoja. Governor Orengo, kama ningekuwa na wakati ningesema mambo ingine vile umenisaidia huku mbeleni. You know, thank you. You know, that time wakati nilikuwa na, you are one of the people who told me wakiingia kotini hivi watanipata huko to defend you. So I thank you so much. Tukae pamoja, tuendelee vile tulivyo. Nikubalie kwa sababu wakati umeisha kabisa. Nikubalie sasa nimuite my elder brother, our friend and retired Chief Justice, the Honorable David Maraga, to give his condolences. And after that, I'll invite Honorable Kalonzo Musyoka.
Thank you. Thank you very much, Mheshimiwa Matiang'i, my brother and friend, my classmate, Honorable Kalonzo Musyoka, Honorable Orengo, na viongozi wote wako hapa, Osotsi na wengine. Nataka kwanza kabisa kutoa rambirambi zangu kwa familia ya Omoke. Familia ya Omoke, familia ya Onyonka, natoa rambirambi zangu za dhati kwenu. Pole sana. I know family members wa mama. Dr. Kenga was here, is somebody I've lived with in Nakuru. Mama Gladys Getui ni mtu najua, na nyinyi Jimmy nimejuana na nyinyi. Poleni sana kwa yale ambayo yameenda. Kitu ambayo kimetokea hapa kimeonekana ya kwamba mama alikuwa shujaa. Mama alikuwa shujaa. You remember, Riggy G reminded us, Mama was a treasurer for 32 years. That is somebody to be trusted. I trust that you will emulate her and we move on. I wish we had people like her, very outright and mtu ambaye alifungua mlango yake watu wakakuja huko. Asanteni sana, nimekaa hapa nikisikiza yale ambayo yamesemwa hapa. Wale ambao wameangalia, nimetembea Kenya. I've gone to 43 counties. The Kenyans are paining. The Kenyans are paining and paining very, very badly. Kitu nakubaliana na nyinyi ya kwamba it will be a terrible thing, and I have said this before, it will be a tragedy if we allow Ruto to come back. It will be a terrible tragedy if we allow Ruto to come back. Why? Because since Ruto came to power, everything he has come up with, every program he has come up with is a program that is meant to loot the resources of the Kenyan people. He came with SHA, he came with e-Citizen, he has now come with housing. He is coming up with some project of mega, mega projects. Ameuza Safaricom shares, ameuza pipeline. Since when did you hear a country take chances with its energy? It is tragic. My brothers, as we talk, as we get to 2027, let us know that the Kenyans are paining. Wale wengine ambao tuko hapa, Mheshimiwa Orengo, I heard you, Mheshimiwa Osotsi, I heard you. Let's come together. But I want to recommend one thing. I want to recommend one thing. Let us be careful tusije tukaone kama tunatenganisha watu wengine. Kenya is one. Let us come together. And by the way, remember the communities. There are some minority communities that are paining very badly. Tusije tukazungumze vile tunataka kutoa Ruto, tunataka kutoa Ruto, lakini tuzungumze tukikumbuka ya kwamba iko ndugu zetu from minority communities, na wao wasikizwe, na wao wasikizwe. You know, Kenya is a democratic country, but unfortunately, the leadership of this country embraced an extractive system. Wale ambao wako kwa mamlaka wanaiba, wanatumia hiyo ofisi kama ATM. The message I've got from the country, this must come to an end. If we want Kenya to go ahead, the extractive system must come to an end. And it can't come to an end if we are going to have a PR exercise in the elections. So let's think very seriously. Wakenya wanataka wizi wa mali ya umma ikwishe na isirudiwe. Isirudiwe. So we must devise, I mean, as we come together and think, we must devise a system that is going to change the governance of this country forever. So that we don't have a leader, it doesn't matter whether it's Maraga or who, who comes to power
And uses his position to steal the resources of the people of Kenya. That must end. If it is not going to end, Kenya is going to break, let me tell you. Kenya is going to break. I wanted to say pole sana for hiyo imetokana. I wanted to thank all of you, our leaders. I want to thank you, Mheshimiwa Matiang'i. I want to thank you, Mheshimiwa Kalonzo, Mama Orengo na wengine. Tushirikiane, tujue ya kwamba the Kenyans want the looting of public resources to end once and for all. Thank you very much.
No, one of the challenges of running the program the way we have done today is that we missed the opportunity to listen in detail to a senior speech like that. But look, bantu baminto tworokia masikani ntogenda omogaka oyo nere atokwanere. I would like now to invite my elder brother and our friend, former Vice President, the Honorable Kalonzo Musyoka.
Wow, time is not on our side. Abantu ba mintu mbuya muri. Muna utulivu wa ajabu. Mujipigie makofi as a way of saying, sending huyo mama, our brother Richard Onyonka, senator, and your family, my brothers, fellow mourners. I'm told the Kisii tradition, like elsewhere, lazima mulower the casket before 6 o'clock. That effectively means mimi sitaongea, nitakuja tu niseme pole, and that's why I came. My friend Fred Matiang'i has given the condolences of our other brothers. Some are traveling, some like Natembeya under stress. Allow me to say, by the way, I recognize yule msichana peke yake hajaonekana, akuje tu aonekane. This is Nora Bosibori. She's a Kisii lady, most schooled in ICT. Hawa ndio watahakikisha Ruto hataiba kura. And she's running for election in Dagoretti North, I believe on Wiper Patriotic Ticket. Thank you, Nora. All the others have been recognized. What do we say? Losing a mama is painful. But as one of the speakers said, Mama in her final moments has brought this country together. That's why I say tumpigie makofi, because that is true. Linda Mwananchi, United Alternative Government, we have also listened. My brother, former CJ Maraga, and it is clear as clear as can be, that the time for change is now. It is clear that William Ruto is going to be one term. It is very clear. But we must recognize that election is also a process. And Ndugu Jim Orengo, we've come a long way. We should not give up. We are nearly there. We are nearly there for the sake of this country to deliver real change and to deliver a nation that is going to stand together. A democratic state, not a monarchy, as Jim has reminded us. And so, my friends, when William Ruto came to Kisii, alisema kwamba atawapatieni vijana under Linda something Nyota. Vijana ambao walifanya application, Fred, you may not know, were 4,700. Wale walifanikiwa ni 280. Na mnajua hiyo ni program ya World Bank. Bribery right through. What we must do, fellow Kenyans, is to make sure between now and the next August, not this one, in 2027, we will not allow William Ruto room to manipulate the people of Emurua Dikirr. Nearly gave DCP the win. And we want to congratulate them. We want to congratulate the people of Emurua Dikirr, as we know they're in the Rift Valley. The call for one term is countrywide. And therefore, mimi naona tu korera zangu. Usiku ndio huyo, mama lazima apumzike.
Tutarudi tena Kisii, lakini tunawapa hakikisho jinsi na tunavyoweza tutashikamana pamoja. Some of us have the history of saying so and so is better than me. We can't all be the same. And I think what we stress here is the team and the team and the team and the team. Our brother Maraga, you'll not be moving along with us. Sasa njoo tusonge. Tusonge pamoja, and other people, we have listened to Linda Mwananchi. We congratulate you. This country has changed, but as it is, we must now protect. We know that a ruling has been made as we sit here today in Malava, in the Malava by-election. Again, the last beacon of hope is our judiciary. We don't want to see what has happened in Malava today. Pressure, pressure. Wewe judge, usipofanya hii, utaenda nyumbani. We also want to see, because our brother Chief Justice Maraga left at least a proud legacy. We would want to see what happened in Malava. We all know they didn't win. UDA did not win in Emurua Dikirr. UDA did not win in Mbeere North. And UDA were defeated. We are going to employ a different strategy. Ol Kalou, tutawashinda, tutawashinde in round one, not even round one, kabla hata saa 10. Kwa hivyo, it is now 20 minutes to 6 o'clock. And I must stop. Tunamwenzi huyu mama. I had occasion to serve with Dr. Zachary Ogongo, Dr. Zachary Onyonka. There was also Zachary Ogongo, by the way, who was a very famous administrator. But Onyonka was himself, because we see a lot of our late brother, Dr. Onyonka, in Senator Huyu. When he started defending the auctioning of Jomo Kenyatta International Airport, Kenyans thought he was joking. He succeeded. My brother CJ, we are saying no to the divestiture of 15% shares in Safaricom. We need men and women who are brave, who are able to brave whatever challenge to be able to save and deliver this nation. Senator, endelea na msimamo huo, and we are together. That's why I had to come. There's such a thing as Ministry of Presence, and I've sat here. I've sat here and I've listened. I think hata sina haraka, nitalala kwa makorera zangu. Kwa hivyo endeni mtengeneze ile nyungu kubwa. Kibagendi, well done, young man. And Senator Orwoba, I hope you'll be able to do. Remember this, the rule of law. We want to deliver and return this country as quickly as we can to the rule of law and constitutionalism. May God rest the soul of Mama Teresia in eternal peace. Amen.
Thank you very much. I am going to be extremely short, very, very short. Everybody's tired, and we need to take Mom home. And you will have to agree with me because I cannot list everybody, thank everybody, but let me say this. The people who came to see my mom in the hospital, thank you. My brother Jim, my sister Jackie, all of you, my auntie Clemencia, my auntie Elizabeth, Dr. Fred Matiang'i, Sifuna, all of you. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, I would like to say this. If you become president, I'll be safe. If Matiang'i becomes president, I'll be safe. If Maraga becomes president, I'll be safe. All of you have no choice. Sit down, negotiate, let us agree, we start working as a team. That is what these people want. My colleagues, Honorable Soro, Honorable Jafo, you are with me from Nairobi. And even when the crowd may not have been very happy because of the politics that is in Kenya now, I really want to tell my colleagues and brothers, I thank you because I want you to keep the dignity. You've shown me what I've been begging you to do. Let us understand we're brothers and we must never fight each other for political office, because tomorrow you don't know what I'm going to become.
My brother Kibagendi, my brother Arwasa, you too, Barongo and company, you've shown me that even if people like me are not there tomorrow, you can take over the mantle and continue working. Governor James Ongwae, thank you. Thank you so much. You've been with us from Nairobi. Justice Maraga, thank you so much. Millie, my sister, thank you so much. Mzee Machogu, I know when people endorse me, some of your friends are uncomfortable. They shouldn't be. Me and you and Magara and Mzee Ongeri and my brother Ondari, we will sit down and we are in the same team. Omogaka, if you become governor, I will be happy. I will support you. If we find that it's me who will become governor, I would hope and wish that you'll support me. My leader, my friend, 30, 40 years as a family friend, James Orengo, thank you. You are our last line of defense. Osotsi, thank you. Tell Sifuna, you guys are growing up really fast, very well. But I'm worried about those helicopters. Tell them, mm-mm. You know, these guys can program those things from down here. Me, I know. My family, Dr. Onyonka's family, Mzee Omoke's family, my step-brothers and sisters, Mama Beatrice, thank you so, so much. Jim, Emmanuel, my brother Monari, all of you, your family, your kids, everybody, our Uncle Simi, Uncle Ayoga, Uncle Martha, these are people who brought me up when my father was not around. I will never forget. Lastly, my Ndegwa Njiru, thank you. Tell Riji, see, uliona ilikuwa sawa. Sawa kabisa. I want to say this. It is true. My mother changed me. I didn't know it until I became an MP of many years. I used to hear her, listen to her. I used to sometimes dismiss her. Every single thing she would tell me, I would talk about it. Why? Because I felt she was connecting with me and I needed to connect with Kenyans. Dear Kenyans, let us protect our country. We don't hate William Ruto. The guy just doesn't know what to do. His capacity is beyond average. He's below par. He's everything. He's a deal. He sells things to make money. He's already a trillionaire. He wants to own islands. He's building a hotel which has got 2,000 rooms. He wants a university in his name, a hospital. Hey, Mr. President. Good night, everybody. God bless you. Thank you.
We all stand and start moving. The ash will be ahead, followed by the family, followed by the priests. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. May Almighty God bless and strengthen you wherever you go, Father, Son, the Holy Spirit.